Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya pili ya toleo la pili ya ushuhuda ya mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya, na nikusihi tu uendelee kusubscribe, kushare ujumbe huu na watu wengi zaidi, ili ile kusudi lilokusudiwa la ujumbe huu kuwafikia watu wengi basi likafanikiwe. Mungu akubariki unapofanya hivyo. Malaika alinirudisha Kongo, nchi yangu ya asili. Huko nikaona chanzo cha maji safi yaliyobubujika kutoka jimbo la Katanga kubwa kupitia jimbo la Minimia, Kivu mbili, ikavuka jimbo la Orientale Ecuador, Bandundu, Kinshasa, hatimaye kumaliza katika bahari kupitia jimbo la Kongo katikati. Silaha nyingine bado zinadondoka kutoka Katanga kuvuka Kasai kuungana na mkono mwingine kuelekea Bandundu kutoka Lualaba. Malaika ananiambia kwamba vyanzo hivi vya maji ni hali ya kiroho inayotoka katika majimbo haya, ndio wanaotengeneza na kuwatoa watu wengi wa Mungu katika nchi hii, na mtu wa Mungu ambaye ataenda ulimwenguni kote kueneza Injili. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo itakuwa marejeleo ya ulimwengu wa Injili ya milele. Watu watakuja kutoka duniani kote kutafuta ukweli katika nchi hii. Ndio maana kwa kujua ukweli huu uliofichwa, nguvu za uovu zimepigana na nchi hii ili kunyakua utajiri wake. Kongo inaporwa na mataifa makubwa yanayotumia watawala wake kama wakala kwa ajili ya kuwanyonya watu wa Kongo. Nikamuuliza malaika, je, ni nini hatima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Akaniambia, hatima ya nchi hii itabadilika. Mwamko wake utakuwa wa Afrika, mwamko wa Kongo utaathiri Afrika yote. Tutajuaje hili? Nikamwambia. Naye alinijibu, hapa ndipo Mbelgiji mwenye asili ya Kongo atafika ofisi kuu katika nchi hii. Nilikuwa nimeomba ishara hii si kwa kutokuamini, bali kuweka matukio katika kalenda na kwamba watu wapingwe na kuonywa vikali wakati utakapofika wa mabadiliko ambayo yanakaribia. Pepo aliyekuja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa mwenye misheni ya kuzuia injili hii kutoka nje ili kufikia ulimwengu mwingine. Sauti ikamwambia malaika aende kupiga picha zilizokuwa mbele yake. Malaika akamwambia, hebu tutazame nyuso zilizo kwenye picha hizi na unaweza kuwatambua baadhi ya watu hawa. Kufika mahali kati ya picha nikaona baadhi ya nyuso ambazo nilikuwa nazifahamu. Niliona picha ya Baba Alan Maloto na watumishi wengine wa Mungu wangali hai, wachungaji, wainjilisti, makasisi na kadhalika. Picha zingine za nyuso zilifunikwa, na aliniambia kwamba baadhi ya watu hawa wako katika mafundisho yenye uzima, lakini wengine hawayajui. Kuna wengine wameanguka na wengine bado wamebaki kuwa waaminifu. Malaika akaniambia nitazame kuona mapambano ya kila mtu. Mtu wa kwanza nilimwona ni mwinjilisti anayekemea kwenye televisheni kazi za shetani na kuzichambua ishara mbalimbali za kishetani zikiwemo video na nyimbo. Mpango wa shetani ulikuwa ni hivi kwa ajili yake, kwamba wacheze na tabia yake, wamshambulie kwa kupenda pesa, kutongoza wanawake, kumsukuma kuishi maisha machafu, kumsukuma kufanya matendo yatakayomfanya apoteze upako. Huu ni mpango mbaya dhidi ya uinjilisti wake, kwa sababu injili yake ilisumbua, alisema malaika. Malaika akaniambia kwamba upekee wa injili yake unatokana na ujuzi mkuu. Yeye ni mwalimu wa neno. Wote wanaofuatilia na kujifunza injili yake wanaona kwa uwazi zaidi. Ufundi wake wa kuwashutumu mazoea mabaya ya kutumika kuamsha watu wa Mungu dhidi ya hila za watumishi wa uongo inatekeleza jukumu la mlinzi. Lakini adui wainua watu dhidi ya watumishi wa Mungu ili kumshambulia, wanatumia makosa yake kwa makusudi hili. Mtu wa pili niliyemwona alikuwa mabudishaji Papa Alain Moloto. Hofu yake kuu ya Mungu ilisumbua.
Alikuwa na sehemu ya upako ulikuwa juu ya Nabii Branham, upako ambao ulijumuisha utakaso wa ibada. Nyimbo za Papa Alain Moloto huleta moyo wa mwanadamu karibu na Mungu. Wale wote waliotoka katika shule yake walirithi sehemu ya upako wake. Muziki wake ulikuwa muziki mtakatifu na wa kweli, na hilo ndilo lilimpa maadui wengi. Vita vilikuwa vikali na mapigano makali. Mtu wa Mungu alikuwa ameteseka sana na mateso yake yalimsababishia kifo. Mungu mwenyewe ndiye aliyemuondoa duniani kwa uaminifu. Tukisoma kifungu cha Biblia kilichotangulia, tumeelewa wazi kuwa kuna watu wateule ambao Mungu ameruhusu vifo vyao vya mapema kutokana na mateso yao. Zawadi kuu ambayo Mungu ametoa kwa ulimwengu ni kazi ya msalaba, kazi ambayo ilizaa kanisa. Wale wote ambao ni washiriki wa kanisa la Mungu wako chini ya kifuniko chake. Ndiyo maana shetani anapigana na watu ambao Mungu anawatuma kuokoa kanisa. Sasa twende kwenye ziara yetu kwenye ufalme wa maji unaoitwa ulimwengu wa pili. Malaika akaniambia, upepo wa kasi ulikuwa ukivuma kutuzunguka hadi tukafika sehemu isiyojulikana. Kisha nikaona handaki linazunguka lenyewe, na malaika akaniambia, handaki hili ndio inaongoza kwenye ulimwengu wa shetani. Ibilisi ana falme kadhaa chini ya mamlaka yake, lakini tutatembelea vyumba 33 vya falme hizi. Sisi kuchukua ni moja ya shughuli nyingi zaidi. Hapa ndipo tulipoanza kuingia kwetu. Malaika akaendelea kusema, ufalme wa shetani umegawanyika katika digrii tatu. Shahada ya kwanza inajumuisha falme tofauti za anga. Daraja la pili linajumuisha falme mbalimbali za dunia, na hatimaye daraja la tatu linajumuisha falme za majini. Kwa njia ya hewa upo ufalme wa 999, na kwa njia ya maji upo ufalme wa 777 na ufalme wa 555. Katika ardhi upo ufalme wa 333 na 666. Katika kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 3, 13 na mstari wa kwanza, 13 hadi 11, Yohana alikuwa ameona wanyama watatu. Mmoja wa wale wanyama alionekana angani, mwingine akipanda kutoka bahari na mwingine akipanda kutoka duniani. Hewa, ardhi na bahari, ikiwa ni pamoja na bahari na maji yote, ni maeneo ya kimkakati kwa ajili ya giza. Katika mahali hapa ambapo kulikuwa na handaki, mtu alihisi kuwa mahali hapo palidhibitiwa na nguvu kali ya giza. Kulikuwa na miundo ya kifahari sana na kulikuwa na vitu vingi vya kifahari mahali hapa. Kutembea na malaika, tulifika mbele ya ngazi ya kushuka. Mara moja mwishoni niliona kwamba kulikuwa na maji, ilikuwa kama bahari, na nguva alikuwa pale ameketi kwenye kiti cha enzi ndani ya maji, na alikuwa akioga akionyesha matiti yake. Alikuwa na mamlaka makubwa juu ya maji haya. Malaika akaniambia, je, unamwona yule aitwaye Malkia wa Maji ambaye ni nguva? Ni kwake ambapo wakuu wa ulimwengu wanakuja kutafuta mamlaka. Niliona boti kubwa zikija kutia nanga. Pia niliona watu wakishuka kwenye boti hizi na kwenda hadi ukingoni mwa ufuo, na kisha walikuwa wakifanya maongezi. Baadhi yao walikuwa na vitabu, walirudia sentensi ambazo ziliandikwa kwa lugha isiyojulikana kwangu. Ilionekana kwangu kama kuzungumza katika lugha ya Wakristo fulani hivi duniani. Malaika akaniambia, uonye ulimwengu, uwaambie kwamba wakati Mkristo hana kipawa cha kuzungumza kwa lugha ya malaika, hatakii kujifunza lugha hiyo, kwa sababu atakapojifunza lugha itakuwa sio lugha ya kutoka katika Roho Mtakatifu, na lugha hiyo itakuwa inatoka kwa Shetani. Mkristo lazima awe na kipawa ili kuzungumza lugha ya malaika. Kutoka mahali hapa, Malkia wa Pwani, ndipo lugha hizi zinatoka. Lugha hizi ambazo watu hujitahidi kujifunza wao wenyewe ni za kishetani. Lugha za Mungu kwa upande mwingine ni lugha ambazo zinatoka mbinguni na mtu hahitaji kujifunza ama kuzikariri. Nilikuwa nikiwatazama watu hao walipomaliza maongezi yao, maji yalifunguka na barabara kubwa ikatoka katika bahari hii. Viumbe wawili kutoka katika njia iliyotokea walikaribia. Mmoja alivaa mavazi ya uwazi ambayo hayakuficha uchi wake, na mwingine alivaa nguo nyeupe. Walisema, Leo ni wanachama wa zamani tu ndio wanaruhusiwa kutembelea ufalme wa majini, na pia wapya ambao lazima waanze ushirikina. Wale waliofanya manuizo ya kichawi wakasujudu na kumtukuza malaika wa majini, kisha wakaondoka. Kila mgeni akifika mbele ya viumbe hawa aliandika kodi yake kulingana na alivyojisajili, na waliruhusiwa kufika wale tu ambao walitambuliwa kupitiwa namba za kodi zao. Malaika akaniambia, hebu tuwafuate watu hawa, nami nikafuata nyayo za malaika. Tulijikuta katika ulimwengu wa kweli ulio sawa na sayari yetu. Kulikuwa na nyumba za kifahari, magari mazuri, kwa kifupi kama ulimwengu wa kweli. Malaika akaniambia, usifanye makosa kwa haya unayoyaona, ni uongo. Shetani anawaahidi wafuasi wake kwamba baada ya kifo chao duniani watakuja kuendelea na maisha yao hapa, lakini ulimwengu huu ni wa uongo, ulimwengu bandia. Watu wengi duniani wana hamu ya kufika mahali hapa. Mashetani wanajifanya kuwa wanadamu ambao hapo awali walikuwa watu wakuu duniani. Wanavalia sura zao za kimwili ili kuwadanganya wafuasi wa shetani, ili kuwaonyesha kwamba maisha baada ya kifo yanaendelea hapa. Kuna watu duniani wameoa nguva na kuzaa nao hapa kwenye ulimwengu wa majini. Maprofesa wa chuo kikuu huja kusoma hapa ili kuongeza maarifa. Wanasiasa wanakuja kutafuta madaraka na utawala. Malaika kaniambia, ulimwengu unatawaliwa na hali ya kiroho. Ninakuleta sasa hivi kando ya barabara inayoelekea kwenye kitongoji ambacho kuna nyumba za kulala wageni tofauti, na utaona watu fulani wa dunia wanaokuja hapa. Tulichukua barabara moja kwa moja ambayo tulikuwa na nyumba za kulala wageni tofauti za ulimwengu wetu. Kati ya nyingine Primakuria, ujumbe wa Grail, klabu ya Simba, Freemasonry, Red Cross, Rose Cross, Makihari na wengine wengi. Watu mbalimbali walipita katika njia hii, na kwa njia niliona mahali fulani pametajwa mkutano mkuu. Malaika akaniambia, hapa ndipo wanapokusanyika wale walio na majukumu ya kidini duniani. Hii ndiyo wanaoita Ekumen. Mahali hapa watu walikaa kulingana na vyeo vyao. Mzungumzaji yule malaika alianguka akawaambia, mnahitaji zana ili kufanya kazi yenu vizuri. Mtahitaji pete. Mbele yao kulikuwa na mchoro ambao ulionyesha moja aina ya pete kulingana na undugu, minyororo na gourmet. Nilishangaa kwa sababu hapa duniani watu kadhaa, na ikiwa ni pamoja na wachungaji wanaovaa pete hizi nilizoziona huko. Malaika akaniambia, pete hizi zinajumuisha kutupa laana juu ya watu. Ni pete za ustawi mbaya. Zinatumika kuleta mvuto, lakini pia kuwaruhusu kufanya miujiza na ajabu. Msemaji aliwaambia, bado mnahitaji talith kwa wazi ili kutabiri juu ya wanadamu. Mnahitaji pembe, bakuli za mafuta, chupa za maji, chumvi, nguo za ustawi kwa mazoea yako katika ibada na mashambani. Nilitambua kwamba ulimwengu wa giza uliiga mambo mengi na utaratibu kutoka katika Biblia. Birika ya mafuta, Samueli na manabii wengine walitumia bakuli za mafuta. Pembe, Nabii Sedekia alitumia pembe alipotabiri kuhusu mfalme wa Israel, Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 11. Chumvi, kusafisha maji ya Yeriko, Nabii Elisha alitumia chumvi. Nguo, Mungu mwenyewe alikuwa ameweka kile ambacho makuhani walipaswa kuvaa kwa ajili ya utumishi wao, Kutoka 39 na mstari wa 41. Talith ni vazi la ukuhani, Hesabu 15:37 hadi 41. Msemaji aliwapa baadhi ya mafundisho ya uchawi ambayo yalionyesha jinsi ya kuwashawishi washirika wao, na kati ya mafundisho hayo kulikuwa na masomo mengine kama vile utaratibu wa Melkizedeki au kujifunza jinsi ya kutoka nje ya mwili wako, maombi ya malaika, siri ya utatu, kufikia agizo kuu, maelekezo ya uwezo, mahubiri ya toba na utakaso. Hii ni sehemu ya mafundisho ya uchawi. Mazuri kusikia, lakini hayaokoi, bali yana athari mbaya kwa wasikilizaji.
Jinsi ya kutokuharibu uhuru wa waaminifu, anaendelea kusema, wafundishe yale wanayotaka kusikia. Wakati akitoa maagizo haya, niliona kiumbe ambaye alikuwa na sura ya kushangaza. Akamwambia yule anayezungumza, nina maagizo ya kutoa. Alizungumza na kusema, tuna vita kubwa dhidi ya nguvu za wema. Lengo letu ni kuanzisha giza kila mahali na kuvamia kambi ya watakatifu. Hapa ndipo unavihitaji kufanya. Kila mtu anayepigana nawe, fanya hivyo hivyo na upigane naye. Hakikisha kwamba wana wa nuru wanakataliwa na kuteswa. Mlima maono, unabii, ndoto mbaya dhidi ya watumishi wa kweli wa Mungu. Ingiza ndani yao ndoto mbaya dhidi ya watumishi wa kweli ili watumishi wake wachukiwe. Kataza makanisa yote ya kweli kukua na kuendelea. Wafunge baraka zao na za wafuasi wao. Wakandamize mafundisho yao yasiwashawishi watu wasijue matendo yao, huduma zao na mafundisho na mafunuo yao, kwamba watu hawatambui sifa zao. Mafanikio yao makubwa yaweze kupunguzwa machoni pa ulimwengu. Wacha wafanye kazi kwa bidii na wasifadhaike nayo. Watumie roho ya kushindwa. Wavute masaibu mengi na wafanye waamini kwamba haya ni majaribu ya maisha ya Kikristo. Wavutie kila aina ya mateso. Wacha wachukiwe na wanadamu kila mahali. Wajaze kupenda pesa, wamtumikie Mungu wao kwa kushikamana na mafanikio ya mali. Wape ladha ya anasa kama wanajiingiza katika magari, mavazi, kumiliki nyumba na bidhaa nyinginezo. Wape maisha ya kutumia muda bila kufanya chochote halisi. Tuma wachawi wengi, mapepo waliofanyika kimwili kama nguva, kushika nyadhifa muhimu katika huduma zao, hivyo kuwaburuza hadi kufilisika. Waingize washirika wa uongo wanaowapa pesa kutoka katika maji ili kuiba upako wao, kuwadhoofisha na kuingiza magonjwa kadhaa katika maisha yao. Kuinua watu chini ya kivuli cha washirika kusaidia huduma zao ili kupenyeza maisha yao kwa uharibifu. Hakikisha kwamba daima wanakuwa ni watu wa wasiwasi kwa watu unaowatuma ili wasijifikirie tena. Toa mashtaka dhidi yao, hakikisha kwamba kila kosa limeenea kwenye jamii. Batilisha kauli zao za maombi wanayofanya juu ya maisha ya watu, kwamba hawafurahii wanachopata, hufanya maisha yao kuwa magumu. Kuwafanya wale wote wanaokubali na kubadilishwa kupitia ujumbe wao washushe vyeo baadaye. Walete wanafiki wengi miongoni mwao. Pingeni umoja na undugu baina yao na wagawanyike wao kwa wao. Waache wale washirika wanaofuata wasishiriki kikamilifu katika huduma zao. Mtu yeyote anayekubali huduma zake akutane na magumu ili hatimaye aondoke. Kwamba wafuasi wao hawakui katika mtazamo wa maarifa yote wanayotoa, kwamba wanadumaa na kuahisi maendeleo yote ya ukuaji wa maarifa. Shirikiana na wapinzani wao na upigane nao pamoja. Tuma juu ya wana wa nuru ya roho za majini na kuzini nao usiku, kuoana nao na kuzaa watoto wa kiroho. Ikiwa kuna baraka ambayo huwezi kuizuia, basi icheleweshwe. Sababisha kucheleweshwa kwa ndoa, ukosefu wa ajira wa muda mrefu, utasa wa muda mrefu na kadhalika. Pambana nao ili wasitii maagizo ya Mungu wao. Haribu elimu ya watoto wao. Hakikisha kuwa hakuna adabu kati yao. Hudhuria ibada zao ili kuwafahamu zaidi na kuwa na mbinu za kupigana nao. Daima kuwa na ufahamu wa kile kinachotokea kati yao. Ondoa watu wote wanaoweza kuwasaidia, wafanye wauane wao kwa wao. Wapelekee nguvu za uchawi na mapepo wapigwe. Fanya kazi kwa bidii, uibe nyota zao. Malaika aliyeanguka akawaambia, kumbukeni kwamba mtashinda kwa gharama ya huduma yao. Mko hapa kuusukuma ulimwengu wa giza. Mnajua kwamba nyuzi za nuru ni mvivu, haviwezi kustahimili mapigano ya muda mrefu. Waambieni moto katika maombi yao, wafuate katika mambo yao. Baada ya kumaliza kauli hizo, wote walioshiriki walishangilia, wote walifurahishwa na mafundisho ya siku ile, na kwa pamoja walisema, utukufu kwa uwezo wetu, Kwa ufalme wetu, kwa utawala wetu. Mtu wa kwanza aliongoza kikao alisema, tumeweka juu yako aina kadhaa za pepo, ili yoyote atakayekufuata na yote unayofanya na mafundisho yako atapagawa. Kisha akainua upanga na kuwaambia, waumini wenu wote ni wafuasi wetu moja kwa moja. Tunawapa ninyi uwezo wa kuwaroga na kuwafanyia hila, haijalishi mtafanya upuuzi gani, lakini bado watawashangilia daima. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili nasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia, na wengine watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Malaika aliyeanguka aliendelea na kusema, wakati wote unapohitaji kafara, jichukulie kati ya wale ambao wanakuamini. Tutakutumia wanawake wazuri na wanaume tofauti tofauti ili uweze kuwashawishi wanyonge na kuwasukuma wajiunge na uchawi. Siku zote tutaficha maovu yako na kuinua watu ambao watatoa ushahidi kwa niaba yako. Siku zote tetea heshima yako, uwa kila anayekusema vibaya. Bado tunakupa uwezo wa kujua maisha ya watu na kutabiri matatizo yanayowasumbua. Pia tunakupa fursa ya kuishi kwa furaha, daima uwe na maisha rahisi ya kuvutia. Aliendelea kwa sauti ile ile akisema, kila mmoja wenu atakuwa na pepo fulani ambaye atamsaidia katika kutimiza kazi yake ili azitekeleze kikamilifu. Pia tunawapa ninyi uwezo wa kuthaminiwa daima. Watu watafurahishwa na jinsi ya unavyofanya kazi yako. Jenga makanisa mazuri, punguza dalili zote zinazoweza kukufanya ukae, uwaburute wapendwa wako na watoto wako katika njia unayoifuata. Daima kuwa na ushawishi wa wakuu popote ulipo. Daima heshimu kila moja kulingana na mapokeo yake. Akawaambia, baada ya mazungumzo haya mliopewa, tuanze ibada yetu ya laana ya siku hii. Yule mtu alikuwa akizungumza, yule aliyeanguka, alimwambia msimamizi wa nyumba, na yule wa mwisho akapunga mkono wake kuelekea kwenye mlango uliofunguliwa mara moja. Alibeba beseni lililojaa damu ya binadamu. Baada ya kunong'ona maneno machache, aliinua mikono yote miwili na mara maelfu ya mapepo yakatokea. Wasaidizi wote walitakiwa kuungana na mapepo yake kwa ajili ya kujamiiana hadi starehe. Sababu ilikuwa kwamba mbegu za wanaume na pepo wa bahari zilipaswa kuchukuliwa kwa ajili ya ibada. Mbegu hizi ziliwekwa kwenye beseni lililokuwa na damu, kisha kila mjumbe akaitwa kwa zamu yake kuja kuufanya upya muungano wake. Kila mtu alipaswa kula kiapo cha uaminifu kwa jumuiya. Mtu ambaye alikuwa na jukumu la bonde la damu aliwapa maagizo ambayo alipaswa kuweka siri kwa wanachama wa undugu. Pepo hili lilikuwa linatoka na maeneo mengine mengi mabaya ambayo siwezi kuyasema. Kila mchungaji aliyepita kufanya upya agano lake ilimbidi akiri kuwa ameuza kwa shetani nafsi yake na ya waumini wake. Baada ya hatua hii, bado kulikuwa na kikao kingine cha mahusiano ya kimapenzi kati ya watu ya asili moja. Mtu aliyeongoza sherehe bado aliwapa nguvu. Tuma mapepo kwenye miili ya watu na misheni ya kuiba nyota zao. Usipingwe kamwe. Kuzima uvumi na habari yoyote mbaya ambayo inaelekea kuwafichua. Kisha malaika wa Bwana akaniambia, watu hawa waliopo hapa, chochote wanachofanya duniani ili kumfurahisha mwanamke, wema au fedha za wengine, wanakuwa na nguvu daima. Hawatapata madhara yoyote, hawatalipa gharama wanayoyafanya. Niliona kwamba walipewa pia uwezo wa kuwaweka waumini wao katika makanisa yao ili wazidi kuongezeka, yaani makanisa kukua. Walipewa kufuli. Kila mtu alichukua orodha ya washiriki wa kanisa lake na kuingiza ndani ya kufuli hizo na kufunga orodha hiyo ili kuiweka kwenye chungu. Baada ya kuweka kufuli kwenye chombo hicho, walisema, ninyi ni wafungwa wetu na nimewaweka hapa, nina uwezo juu yenu na juu ya maisha yenu ya baadaye.
Bado walikuwa wakifanya matambiko mengine mengi ya kuchukiza. Malaika wa Bwana akaniambia, twende. Tukatoka na malaika akaniambia tena, sasa ninakupeleka kwenye gereza ambapo utaona watu wengi wanakamatwa. Tukiwa tunatembea, tulikutana na watu kadhaa. Akaniambia baadhi ya watu wale waliuza roho zao kwa shetani, walikufa duniani na kuja kuishi mahali hapa. Tunaingia katika sehemu nyingine ambayo ni shule ya kishetani. Malaika akaniambia, sasa nitakupeleka kwenye shule za kishetani na huko utaona jinsi watu wanavyotoka duniani kujifunza mbinu za uharibifu wa maisha ya wanadamu. Malaika akaniambia, mwalimu mkuu wa nyakati zote ni Yesu Kristo, lakini badala yake ni shetani. Kwa kushangaa sana nilimwambia, je, wewe ni makini kuhusu kila unachoniambia? Akajibu, nitakuonyesha kwa nini anaitwa nyoka wa kale. Siri nyingi zimefichuliwa kwake, mapambano yake na wanadamu ni ya hila. Nikiwa njiani na yule malaika, nilihisi nguvu ya uchawi iliyotawala mahali hapa. Tulifika mahali fulani na kulikuwa kuna askari wanaendelea na mafunzo, na mbele yao kulikuwa na televisheni na kiumbe ambaye alikuwa na sura ya ajabu. Sura yake ilikuwa ni vigumu kuieleza kwa maneno ya kibinadamu. Ni yeye, huyu ndiye aliyefundisha. Malaika akaniambia, njoo ujiweke nyuma yao kwa ufahamu zaidi. Anasema, hapa watu wote unaowaona ni wachawi na wanaofanya kazi hapa ni askari. Wengine ni pepo ambao wako katika huduma ya jeshi, wachawi ambao wamebakia duniani, wanawatuma ama kuua watu kwa manufaa yao au kuwapa watu magonjwa. Katika misheni zao wakati mwingine wanafanikiwa na wakati mwingine wanashindwa. Hii ndio sababu wanapitia mafunzo ili kuboresha mbinu na mikakati yao ya kufanya kazi, kuimarisha uwezo wao. Wanawekeza na kufanya kila kitu ili kuhakikisha kuwa wako hatua moja mbele. Hata kama mikakati yao inajulikana na kuzuiwa, shetani atawafanya wachawi hawa warudi kujifunza mbinu mpya ili daima kukaa katika hatua moja mbele. Ezekieli 28:1-3. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, tazama una hekima kuliko Danieli, hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Na nikamuuliza yule malaika swali, nami nani anayefundisha? Malaika akaniambia, yeye ni malaika aliyeanguka ambaye ni mtaalamu wa mashambulizi. Hiyo ni taaluma yake na yeye ni mwalimu. Alipewa jukumu la kutoa somo la siku hiyo. Askari hao wote hawakuwa na cheo sawa. Kulikuwa na uongozi. Tuliona jinsi walivyosoma. Uchoraji uligawanywa katika sehemu mbili. Katika sehemu moja kulikuwa na muktazi wa kozi ya masomo yote na sehemu nyingine kulikuwa na nyenzo. Malaika aliniambia niweke macho yangu vizuri ili nione kile kilichotajwa. Niliona kwamba imeandikwa mashambulio kwa Wakristo na wasio Wakristo, shule ya mashambulizi. Mpango huu ulikuwa na mambo yafuatayo: jinsi ya kumshambulia Mkristo, mikakati ya mashambulizi, jinsi ya kumdhoofisha Mkristo, jinsi ya kuondoa nyota za Mkristo na kuzidhoofisha, ni nini kufanya nguvu ya Mkristo, ukandamizaji dhidi ya Mkristo, mtindo wa udhibiti dhidi ya Mkristo. Bado kulikuwa na masomo mengine mengi kwenye bodi. Tulifika wakati mwalimu alipokuwa anazungumza, aliwaambia wanafunzi wake, adui zetu wakuu ni wana wa nuru, wana Bwana asiyeshindwa, ambaye amewapa mamlaka makubwa, amewapa utawala, wakiwa wamepoteza ufahamu. Maadam tunaweza kuwaweka kwenye ujinga, tutakuwa mabwana wao siku zote na tutakuwa juu yao. Wana kila kitu, tuhakikishe hawafai kwa mambo yote haya, tuwazuie wasije kufurahia baraka hizi. Askari mmoja katika wasikilizaji alimuuliza swali kesi yake na kusema, nilikuwa nimewahukumu wafungwa wangu 40 na watatu kati yao walikubali Bwana wao kama Bwana na Mwokozi. Walijitolea katika maombi wakaachiliwa. Kisha profesa akamuuliza majina yao.
Akamtolea majina yao na utambulisho wao, na kisha profesa akaonyesha picha kwenye runinga. Ilikuwa ni filamu ya watu ambao mchawi huyu aliwalaani. Niliona sura za watu hawa zikionekana na mwanga kwenye vipaji vya nyuso zao. Nilimuuliza yule malaika swali, nikasema, watu hawa wangewezaje kuwa na nuru kwenye vipaji vya nyuso zao? Malaika alijibu, endelea kufuatilia kwanza, kisha nitakupa maelezo yanayofaa. Profesa aliorodhesha dosari, kasoro zinazoweza kutokea na hatari zinazoweza kutokea. Jambo la kwanza ni jina la Mungu wake. Usingeweza kumwacha amtii Mungu wake, kwa sababu kwa kumtii atahakikisha ulinzi wake. Tutafakari juu ya Biblia, kutoka kuwa mwaminifu hata kuomba, kutoka kwa uaminifu kwa ahadi zake ambazo Mungu amempa, kutoka kwa upendo kwa jirani, kutoka kwa kusikiliza sauti ya Roho ambayo amepokea. Matendo haya ya wafungwa ni hatari zaidi kubwa kwetu. Malaika wa Bwana akaniambia, unaona kitu alichotaja? Hiyo ndio ufunguo wa watoto wa Mungu. Hapa ndipo uhuru wa maisha ya Mkristo anaotegemea. Askari mwingine alitoa muktasari wa tatizo lake pia, akasema, nilimchukua mpwa wangu mfungwa, na lilikuwa jina la mwisho ambalo liliniruhusu kutumia mamlaka juu yake. Mwalimu alimkatiza na kusema, tayari una sababu za msingi kwa kuwa jina lake la ukoo au jina lake la tatu limeunganishwa na maagano yanayoshughulikiwa. Baba yake alikufa na deni lako, mama yake alikuwa amemtukana mtoto wa mtu mwingine akisema na sura mbaya. Lakini pepo huyo akamjibu, Bwana, nilifanya haya yote, lakini siweza kufanya tena kwake vile yeye amekuwa hatari kwangu hivi karibuni. Anaanza kuhudhuria kanisa. Na kwa maombi la mwalimu, picha ya mtu husika ilionyeshwa. Mpwa wake alikuwa akienda kanisani, walijisemesha wenyewe, tufanye kwa kila njia kumtenganisha na kanisa hili la kweli, ili kwamba kutoka huko ndipo ukombozi wake utakuja. Sasa lengo letu kuu ni mchungaji wa kanisa lake, walisema. Malaika alianguka akawaambia, lazima tumpe maono ya uongo ambayo yanalipaka matope kanisa lake. Hebu tuandae ndoto 6 dhidi ya mchungaji huyu na tuwasiliane na msichana huyo. Bado tuamshe watu kati ya jamaa zake ambao atamletea ndoto sawa na hiyo ili kumchanganya kichwa na kumvuruga kabisa. Tuwaroge pia manabii walio dhaifu wa kiroho katika kanisa hilo, nao wapate maono mabaya. Tutengeneze matatizo kati yao ndani ya kanisa, na hata wanapokwenda kutoa sadaka hataona mkono wa Mungu kamwe. Na kuona mambo haya yote atachanganyikiwa na kuliacha kanisa lake. Pendekezo hili lilimfurahisha kila mtu na walishangilia malaika aliyoanguka, wakimwambia kwamba yeye ndiye mwenye busara zaidi kuona hekima na mwongozo kama huo. Kila mtu alianza kuleta shida yake. Mwingine akasema, mimi nafanya kazi mahali fulani, mwenzangu alipandishwa cheo, ilinitia wivu kwa iliyotokea. Nilimrushia ugonjwa usiotibika. Kampuni ilifanya kila kitu kwa ajili ya uangalizi wake, lakini bure. Siku moja akiwa amerudi kutoka hospitalini, rafiki wa mkewe alimtembelea na kumtambulisha kwa mchungaji wake. Baada ya vipindi kadhaa vya maombi, mwenzangu alipona, alirudishwa katika cheo chake, nami nilivunjika moyo sana. Malaika aliyeanguka alimwambia kwamba alipaswa kuwashtaki wale wote walioingilia katika kutatua tatizo lake, kuanza na mwanamke aliyemtambulisha kwa mchungaji mwenyewe, lakini pia na mchungaji mwenyewe. Kwa kuwa jina la mchungaji halikujulikana, picha yake ilionyeshwa kwenye skrini na malaika aliyeanguka akamwambia, tunahitaji kujifunza mambo mawili, nguvu zake na udhaifu wake. Miongoni mwa nguvu zake, mchungaji alikuwa na maisha ya maombi makali. Alikuwa na upendo wa wanadamu na waaminifu, aliishi maisha ya utakaso na kadhalika. Miongoni mwa udhaifu wa mchungaji ni pamoja na mambo mengine, mchungaji hakuweza kustahimili hayo mengine. Alikuwa amebarikiwa, alizungumza kwa urahisi juu ya wengine, alizoea kula kati ya waaminifu na hii bila kizuizi.
Alishikamana kwa urahisi na wasichana. Hakuwa na ujasiri wa kukataa zawadi yoyote ambayo amepewa. Malaika alianguka alisema, ili kumshinda tungelazimika kwanza kudhoofisha maisha yake ya maombi. Hebu tumwinue mtu kutoka katika kambi yetu ambaye yuko katika kanisa lake na kuteuliwa kumwandalia chakula. Na mara tu mchungaji atapokula, tutadhoofisha elimu yake, tutapunguza hamu yake ya kutafakari. Bado kutakuwa na mtu ambaye atamtolea sadaka. Baada ya sisi kumfukuza, kununua nguo katika duka ambalo ni la mmoja wetu, na hatimaye atakavyovaa hivi, tabia na mwenendo wake utabadilika. Nilistaabishwa sana na kushtuka, nikasema, kwa hii hivi kumbe ndivyo waabudu shetani wanavyofanya? Malaika akajibu, unapoomba kwa ajili ya mtu mmoja kwa moja, unashiriki katika vita vyake. Maisha ya maombi ni kama betri. Kila wakati unapoomba unachaji upya na unapanda viwango vya kiroho, unazidi kushinda. Liambie kanisa lile linachokiona katika ulimwengu wa kishetani. Wanachukua picha za watu na kuzisoma ili kuwaangusha. Anawaambia kanisa kuwa na kiasi, kujitolea wakati wa maombi sio kumfungulia adui mlango. Wathesalonike wa kwanza inasema, ombeni bila kukoma. Je, sisi usali daima? Wakati malaika akinieleza mambo haya, mmoja wa waabudu shetani alikuwepo pia alitoa tatizo lake na kusema, nimekuwa nikipigana na binti yangu kwa miaka mingi ili asiolewe, na nimeona kuwa binti yangu ameanza kuachana na mshiko wangu kwa wiki 2. Kisha malaika alianguka akamwambia, unajua sheria, anza kufanya mambo ambayo yanaweza kuamsha hasira yake. Mara tu atakaposukumwa hadi mwisho, atapoteza uthabiti, ataenda mbali na kutoa maneno yasiyofaa. Ni wakati huu kwamba utapata nafasi katika maisha yake, na wakati huu atajihusisha na mapigano yasiyo na mwisho. Nilimuuliza malaika swali, unahitaji mapigano yasiyo na mwisho? Malaika akaniambia, watu wengi duniani wana matatizo ambayo hayawezi kupata suluhu. Utagundua kwa mfano, mtu akiongeza maisha ya maombi ama akiongeza muda wake wa kuomba, pepo atakuja kuondoa yale yote walioweka kama matatizo, ili yaliyotengenezwa yasiguse matatizo. Baada ya maombi watarudi kuendelea na mapambano yao kwa kurudisha matatizo nyuma. Ndiyo maana watu wengi hawashindi matatizo yao. Kuna waamini ambao hata huhama makanisa wakiamini kwamba mchungaji hana upako au kwamba Mungu hatendi, alisema malaika. Nikamuuliza, tufanye nini ili tushinde aina hii ya mapambano? Aliniambia, ili kukomesha aina hii ya mapambano na kupata ushindi, lazima ufanye yafuatayo. Amen. Nikushukuru kwa kufuatilia sehemu hii ya pili, na nikushawishi uendelee kufuatilia sehemu nyingine zinazofuata za ushuhuda huu, kwani yapo mengi ambayo Mungu ameyafunua kwa ajili yetu kutumia mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya. Mungu akubariki. Subscribe, share ujumbe huu kwa watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Amen.